Nimkaribishe Ngawina Ngawina studioni ili kuweza kuzungumza naye ukubwa wa kile ambacho kimejiri hii leo ukiwa ni msimu wa tano. Simba na Ndanda zinakutana, lakini Ndanda haikuwahi hata kupata sare, lakini hii leo sare imepatikana, pointi moja imekwenda kule Mtwara. Ngawina, habari yako?
Salama kabisa.
Ni kitu kikubwa ukikiangalia kwa umakini zaidi kile ambacho kimetokea hii leo, Ndanda kuizuia Simba kupata pointi tatu kwa mara ya kwanza. Unazungumziaje hili?
Kwanza tuwapongeze Ndanda, nadhani plani yao ilifanikiwa, lakini kubwa mimi nasema uwanja haukuwa rafiki kwa Simba, na Simba ni wana staili ya kucheza pasi fupi fupi. Kwa hiyo walivyokwenda Mtwara ilibidi wabadilishe aina ya kucheza. Kwa hiyo unajua labda hawajatrain katika aina ya kucheza ambayo walitakiwa kucheza Mtwara. Kwa hiyo ndio maana walipata tabu sana
Unadhani Simba imebadilika msimu huu, aina ya mfumo ambayo imekuwa ikitumia toka mchezo wa kwanza, ama ni hii leo pekee?
hii leo, kwa sababu mazingira haikuwa rafiki, kwa sababu aina wanavyocheza Simba na mwalimu wao wanavyotaka ni short pass, pass fupi, lakini imelazimika Mtwara pasi fupi hazichezeki kwa uwanja ulivyokuwa sio rafiki. Kwa hiyo ilibidi wabadilishe aina ya kucheza na wakapata urahisi watu wa Ndanda kuokoa. Unajua timu ikiwa na madifensi wazuri, mipira ya juu ni kazi rahisi kuokoa.
Kwa hiyo walichokifanya Ndanda hii leo ni kuzuia zaidi, kuizuia Simba.
Na uliona hata attempt zao hazikuwa nyingi. Nadhani walipiga mashuti mawili katika dakika 90. Kwa hiyo wao walizuia sana. Na ukicheza na timu kubwa, mi nadhani mind yako ni kuzuia kwanza kupata angalau pointi moja.
Lakini kuzunguka yote haya, ukitaja timu ambazo zimefanya usajili usiokuwa wa makini ama usiokuwa wa kuhakikisha kwamba tunaenda kushindana, unaweza ukahitaja Ndanda Sports Club, kwa sababu hata ukimsikiliza Malale Hamsini anasema ni wachezaji ambao waliokusanya kutoka maeneo mbalimbali, ikizingatiwa kwamba msimu uliopita kuelekea kwenye msimu huu Ndanda imepoteza wachezaji wengi sana wa kikosi cha kwanza. Unalizungumziaje hili?
Mimi nasema unajua mpira ni mchezo ambao mchezo wa wazi, na mpira ni matokeo yanapatikana kiwanjani. Kwa hiyo Ndanda walicheza kwa nguvu, waliamini kwamba wanakwenda kucheza na timu kubwa, wakawaheshimu Simba na wakacheza kwa discipline ya hali ya juu.
Hilo la kuizungumzia sasa Ndanda ya msimu huu ambayo imechukua wachezaji wengi pengine kwa kufanya tu kliniki za hapa na pale ama kuwachukua kutoka katika vilabu ambavyo hatavifahamiki kutoka Mtwara kuja kucheza ligi kuu, lakini leo wanafanikiwa kuisimamisha Simba.
Mimi nasema Ndanda kwanza tuipongeze kwa sababu haikuwa na maandalizi mazuri, kwa sababu nadhani walicheza mechi yao na ya kwanza walikuwa wamefanya mazoezi ya siku 11. Kwa hiyo tuwapongeze, nadhani watazidi kuendelea kama wakicheza kwa aina waliocheza leo. Lakini mimi naamini timu ndogo zikicheza na timu kubwa huwa wanacheza kwa nguvu. Sasa
Ligi imekuwa ngumu sana, timu 20 hivi.
ligi unajua mwanzo inakuwa ngumu, lakini kwa sababu timu hamna wadhamini, kwa hiyo timu nyingi zina hali ngumu. Mimi naamini kadri ligi inavyokwenda na timu nyingi zitachoka, kwa sababu kutakuwa na migogoro mingi ya malipo. Kwa hiyo wachezaji wanaweza kaondoka.
Sawa sawa, Ngawina Ngawina, nikushukuru sana wakati huu tukizungumzia hilo kubwa ambalo limejiri hii leo katika ligi kuu soka Tanzania Bara.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.